Tupo kwenye eneo la barabara hii ya Nyasa Bulela ambako tumeona madhara makubwa yaliyotokea kwenye senta ya Bulela. Tumekuja kushuhudia poromoko la maji yanayotokea shuleni kwenda eneo la senta ya Bulela. Changamoto kubwa tuliyobaini, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ni kwamba wananchi wetu wamelima mpaka eneo la hifadhi ya barabara, jambo ambalo limepelekea wameziba mitaro ambayo itakiwa maji yahamishe yasiingie barabarani, yaingie mashambani. Kwa hiyo walivyofunga ile mitaro imepelekea sasa maji kuyahamisha yameathiri barabara, na kama tunavyoshuhudia kwamba tumbaku imelimwa mpaka eneo la barabara. Kwa maombi hapa ya watu wa wataalamu wetu mainjinia pamoja na mkandarasi, jambo la kwanza ili kunusuru eneo hili, ili eneo lazima painuliwe na patengenezwe mtaro ili maji yaweze kutembea, yahamishwe yasiingie senta. Tumuone huyu mwananchi, mpe elimu kwamba eneo kwanza lake la shamba amelima mpaka eneo la hifadhi ya barabara, lakini ili kunusuru wataalamu hatuhitaji tuathiri sana mazao yake kwa sehemu kubwa, kwamba liko eneo wakati wanatengeneza mtaro kuna baadhi ya mazao yake yataathirika, japokuwa sio eneo kubwa sana.
Huku yote tunaona kabisa, huku kote hakuna sehemu pamekatwa, yamekuja yamekuja yamekuja. Kwa hiyo maana hapa yanang'ang'ana sasa, baada ya kuona hapa kuna ukuta, yanataka yavuke kutafuta weak point, ndio kama unavyoona yamemomonyoa hapo, yameenda. Sasa ili kutibu lazima haya yatafutiwe njia hapa hivi mpaka kule chini, hata mita 20 au 30 kwenda huko, hata 40. Sasa je, mkulima umeona mazao yake yalivyo mazuri kiasi hicho?
Naye aliniambia injinia, wananchi kuvamia maeneo ya barabara. Kwa kweli hata mimi najua kabisa ni sahihi, lakini mimi niombe barabara itengenezwe kwa sababu jamani, haya maji ukiyafuata kabisa, ukiangalia yanaenda kuasili mji wa Bulela wote. Kwa nyumba za Bulela zote zitaanguka. Mheshimiwa Mbunge, mimi naruhusu barabara hii itengenezwe.
Tumetembea na Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, wameona kwamba tulifanya kazi yetu kwa 100%, lakini kwa sababu kuna fault ya baadhi ya wananchi kuwa wamelima maeneo ya karibu na barabara, basi maji yametoka upande ambao alikuwa anastahili kupita yamerudi barabarani. Kwa hiyo tumepokea majukumu, tunaahidi kwa 100% kwamba tunakwenda kuyafanyia kazi. Tunaomba ushirikiano wa serikali ili kuhakikisha kwamba na sisi tunafanya kazi hii kwa weledi.